Molasses ambayo sehemu kubwa hiyo bidhaa sisi viwanda vyetu wenyewe hapa zinazalishwa, unajiuliza kwa nini ililetwa kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kuja kuletwa hapa, mali ambayo tayari imekwisha muda wake wa matumizi. Sasa rai yangu tu nitoe kwa wananchi Tanzania nzima popote mipakani, ya kwamba ebu kila mmoja awe ni mlinzi wa mazingira ya eneo lake. Unapoona kuna mtu anatupa takataka zisizoeleweka, ripoti haraka polisi, ripoti haraka NEMC, sisi tutachukua hatua haraka sana. Piga simu wakati wote masaa 24, kwa sababu tayari tumeshaona dalili za watu mbalimbali ambao wanashindwa kutupa taka hatarishi maeneo mengine, watazimwaga karibu na maeneo yetu, wengine watamwaga baharini. Na kama tulivyoona taka kwa mfano kama hii hapa molasses inanyima oxygen kwenye maji, na ikinyima oxygen kwenye maji viumbe wanakufa. Lakini sio hicho tu, ina maana ikitupwa hata kama ni nchi kavu, mvua ikanyesha, basi matukio yale yale ya kuua viumbe wa majini yanatokea, lakini na ardhi yetu inakosa uoto. Kwa nitoe rai kwa wananchi kwamba washirikiane na Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kutoa taarifa za mtu yoyote yule ambaye anachafua mazingira, atufahamishe na tuchukue hatua haraka. Na kwa maagizo ya Mheshimiwa Waziri ametoa siku 10 kwamba ndani ya siku 10 wale ambao ni wenye viwanda ambao kwa namna moja au nyingine au kwa nia njema waliagiza hizo bidhaa lakini zikawa zime expire, zimekwisha muda wake, basi watoe taarifa kwenye baraza. Lakini kama vile vile kuna watu ambao wana yadi zao kama hizi ICD, okay, vile vile basi watupatie hizo takwimu haraka sana. Na ametoa hiyo grace period kwa sababu baada ya hapo NEMC tutaanza kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuanza kukagua sehemu yote ile ambayo tutapata taarifa, okay, kutoka kwa watu mbalimbali wakitutonya kwamba bana mahali fulani kuna kemikali zimekwisha expire, zimekwisha muda wake, na maana sisi tutachukua hizo taarifa na tutafuatilia hao watu. Nia yetu ni kwamba hizo taka basi tuzikusanye eneo zuri, tujue kama kweli ziliagizwa kihalali, kama hazikuagizwa kihalali sheria ya TBS iko wazi. Yoyote ambaye ameagiza bidhaa ambayo kimazingira na ubora haifai, inatakiwa airudishe kwa gharama yake kule ilikotoka. Lakini kwa wale ambao waliziagiza zime expire kwa sababu ya muda, basi vipo viwanda mbalimbali ambavyo vinateketeza. Tutafuata utaratibu uliopo kisheria kuhakikisha kwamba hizo takataka zinateketezwa. Niendelee kutoa rai kwamba wananchi tushirikiane kulinda mazingira yetu yaendelee kuwa safi ili wananchi na afya zetu ziendelee kuboreka. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.